Mheshimiwa Daktari Samia Suluhu Hassan kwa kazi kubwa na nzuri alizozifanya na anazoendelea kuzifanya kwa taifa letu na kuonyesha uwezo mkubwa kwamba wakina mama tukipewa nafasi tunaweza. Ndugu mgeni rasmi, amani, umoja, utulivu na mshikamano tulionao unaonyesha utashi na uongozi alionao rais wetu. Leo tuna uelewano wa makundi ya kisiasa nchini, uhuru wa kutoa mawazo ambao unaruhusu kutoa maoni ikiwa ni sehemu ya kukuza na kuendeleza demokrasia nchini. Ndugu mgeni rasmi, kuhusu swala la maendeleo, yapo mambo mengi yamefanyika mkoa wa Manyara na wilaya ya Babati kwa ujumla. Kwa upande wa elimu, tumeshuhudia fedha nyingi kiasi cha shilingi bilioni 45.5 ambazo zimejenga madarasa, vyumba vya walimu, matundu ya vyoo, maabara na hivyo kuleta mabadiliko makubwa katika sekta ya elimu. Ndugu mgeni rasmi, kwa upande wa afya, hapa tumeshuhudia mabadiliko makubwa ya kimaendeleo na uboreshaji wa utoaji huduma kwa Watanzania na hasa wakina mama na watoto ambao jumla ya shilingi bilioni 10.1 zimetumika kujenga miundombinu ya kutoa huduma, vifaa tiba pamoja na dawa. Ndugu mgeni rasmi, akina mama wa nchi hii tumekuwa katika mateso makubwa ya upatikanaji wa maji kwa muda mrefu, ambao wanawake walilazimika kuamka asubuhi na kutafuta maji, lakini tunashukuru sana Rais na mwenyekiti wetu wa CCM Taifa kwa kazi nzuri ya kuwatua wakina mama ndoo kichwani, ambapo jumla ya shilingi bilioni 56.4 zimetumika na RUWASA kupeleka huduma ya maji vijijini. Aidha, kwa upande wa mjini zimetumika Tanzania shillings bilioni 11.1 zimetumika kwa BAWASA kupeleka huduma ya maji wilaya ya Babati mjini. Wakati huo tunaendelea kuona huduma alizotoa mama pale kwenye projector. Ndugu mgeni rasmi, kwa upande wa miundombinu ya barabara zinazosimamiwa na wakala wa barabara TANROADS, serikali ya Mama Samia kwa kipindi cha miaka miwili ya mwaka 2021 2022 jumla ya shillings bilioni 48.7 zimetumika katika kuboresha barabara kuu zinazounganisha mikoa na wilaya. Aidha, kwa upande wa TARURA ambao ni wakala wa barabara za vijijini, jumla ya shilingi bilioni 53.6 zimetumika kujenga na kuimarisha barabara vijijini na hivyo kuwaisha usafiri kwa wananchi waishio vijijini. Ndugu mgeni rasmi, hii leo tunampongeza rais wetu mpendwa Daktari Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan. Sote ni mashahidi kwa anavyosimamia kwa dhati na kuendeleza miradi ya kimikakati ya treni ya mwendo kasi, treni ya kisasa kabisa ambayo maarufu kama SGR. Bwawa la kuzalisha umeme la Mwalimu Nyerere, ununuzi wa ndege za abiria na mizigo ikiwa ni pamoja na ujenzi wa meli kwenye maziwa ya Victoria, Nyasa na Tanganyika. Yote hayo ni katika kuona Watanzania wanafurahia na kufurahishwa maisha yetu ya kila siku. Ndugu mgeni rasmi, mkuu wetu wa mkoa wa Manyara Queen Cuthbert Sendiga, haya yote yaliyoeleza tunayoeleza sisi kama wanawake wa wilaya ya Babati.
Mjini. Tumeona tutumie siku hii ya leo tumpongeze na kumpa shime ya kazi nzuri anayoifanya kwa nchi yetu. Tunaomba achape kazi, asikatishwe tamaa na maneno ya watu wachache wanaokejeli kazi nzuri inayofanywa na serikali ya Chama cha Mapinduzi. Ndugu mgeni rasmi, siku hii ya leo tumempongeza Rais kwa kazi nzuri anayoendelea kuifanya kwa nchi yetu. Tunaomba pia tumshukuru sana kwa kutuletea wewe ukiwa kama mkuu wetu wa mkoa wa Manyara ambaye ni mwanamke mwenzetu, kwani mkoa wetu ni miongoni mwa mikoa kiongozi kwa unyanyasaji wa kijinsia. Nina imani kwa nafasi yako kama mkuu wa mkoa na mama mwanamke mwenzetu, jasiri, mchapakazi, shupavu, utatuongoza vyema katika kuhakikisha mkoa wetu unaondoka kwenye orodha ya mikoa inayoongoza kwa unyanyasaji wa ukatili wa kijinsia. Tuseme nini juu ya mama? Mkuu wa mkoa wa Manyara ni mwanamke. Katibu tawala wa mkoa wa Manyara ni mwanamke. Wakurugenzi wote wawili Babati na mjini ni wanawake. Mwenyekiti wetu wa chama wilaya ni mwanamke. Katibu wetu wa vijana mkoa wa Manyara ni mwanamke. Katibu wetu, mwenyekiti wetu wa wilaya wa vijana ni mwanamke. Wazazi ni mwanamke na UWT, yes, wazazi ni mwanamke. Nilikuwa nataka kuchanganya kwamba na wewe ni UWT. Katibu wa wazazi wa mkoa, wanawake wenzangu, ni mwanamke pia.